Nimefika hapa nimekuta kinachofanya kazi ni jengo la huduma ya wagonjwa wa nje, wao wanaita OPD. Kule huduma ya mama na mtoto bado haijaanza kufanya kazi na maeneo mengine. Nikitoka hapa nazungumza na waziri wa afya. Mmesema mmelipa zaidi ya shilingi milioni 40 kwa ajili ya vifaa tiba. Lakini pia ninajua kuna mgao wa vifaa ambavyo vimetengwa kwa ajili ya kuja kwenye hivi vituo na hospitali za wilaya. Nitachofanya nitazungumza na waziri, lakini nimemwelekeza hapa kamisa wa mkoa amuite mtu wa MSD na kesho tupate majibu tukiwa Shinyanga mjini ya hatua ambazo wanakwenda kuzichukua za haraka kuhakikisha vifaa tiba vinafika hapa haraka sana. Nadhani ndani ya mwezi huu na mwezi ujao hivyo vifaa ni lazima vifike hapa ili vianze kutoa tiba na huduma kwa wananchi. Haitakuwa busara Mheshimiwa Rais wetu mpendwa Samia Suluhu Hassan anashusha fedha nyingi huku zinakuja kutengeneza miundombinu mizuri ya kisasa, alafu vifaa tiba vinakuwa tena ni hadithi, watu wanaotakiwa tu kuvileta, sio kuvilipia. Pesa imelipwa, kila kitu kipo, kuvileta tu nayo inakuwa tena mzozo mwingine na hadithi nyingine. Hilo hatupo tayari. Tuliahidi kuwahudumia wananchi kupitia ilani yetu ya 2020 2025, na huduma ni lazima ifike mwisho kwa kuhakikisha inaleta matokeo. Tungefika hapa tungeenda wodini tukamkuta mama amejifungua, kwetu hayo ndio matokeo. Tungefika wodini tukakuta mama amefanyiwa operation, hayo ndio matokeo. Tungefika hapa tukakuta mtu amepata ajali anatibiwa pale na yuko comfortable, yuko na amani, hayo ndio matokeo. Matokeo sio kuja kutembelea majengo ambayo yamekamilika na hayatoi huduma. Maana yake hatujafikia mwisho wa utekelezaji wa lile tuliloahidi.
Kwenye hospitali, Mheshimiwa Katibu Mkuu, tumepokea bilioni 3 na milioni 200. Na imani Mheshimiwa Katibu Mkuu, majengo umeyaona. Ombi letu kwako, toka mwaka 2020 baadhi ya majengo yamekamilika. Hakuna vifaa tiba, hatuna watumishi. Hata juzi eneo hili nilitoka bungeni tulipata ajali kwenye barabara hii, lakini majeruhi wote ilibidi wakimbizwe zaidi ya kilomita 40 Kahama kwenye matibabu, wakati hospitali ilishakamilika, majengo umeyaona yako tayari. Kwa hiyo tukuombe tutusaidie vifaa tiba na watumishi waweze kuja, ili wananchi hawa wa Ushetu wasiwe wanaondoka kilomita 45 kwenda kutafuta matibabu.